Yes, mambo vipi ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa channel hii hapa pendwa ya HNT Media. Ni wakati mwingine mzuri kabisa, naamini ubuheri wa afya kabisa. Na moja kati ya taarifa kubwa ambayo leo tumekuletea hapa ni juu ya kile ambacho kili happen na kilitokea katika mkutano mkuu wa klabu ya Young Africans. Kuna yale mengi aliyoyaahidi na aliyoyazungumza rais wa klabu hiyo Engineer Said kuelekea katika msimu huu ama kuelekea katika mafanikio ambayo anatamani kuacha alama katika uongozi wake hasa katika klabu hiyo ya Young Africans. Ni yapi hayo aliyoyazungumza? Tunayo hapa yote katika meza yetu ya matangazo, na nikusihi kwamba tufuatilie taarifa hii mwanzo mpaka mwisho ili tuweze kujua ni nini kinachoendelea. Lakini kabla hatujaiangazia taarifa hii juu ya kile kilichozungumzwa na Engineer Said katika mkutano mkuu, nikwambie tu kwamba kama hujasubscribe basi umepitwa na taarifa zetu nyingi sana. Lakini sasa ni wakati wako sahihi kuhakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia usahau kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza pembeni hapo. Kwa kufanya hivyo kutakufanya wewe uwe wa kwanza kupata taarifa zetu na utaziangalia taarifa zetu ukiwa sehemu yoyote Tanzania ama nje ya mipaka ya Tanzania. Cha kufanya wewe hapo utazitazama taarifa zetu pasina shaka, pasina shida yoyote kabisa. Bana, kama tunavyojua kwamba katika ukumbi wa The Superdome Masaki, shughuli ilikuwa ni moja tu kuhakikisha kwamba wanajangwani, klabu ya The Young Africans walikuwa na mkutano wao, mkutano mkubwa kabisa wa kikanuni ambao kila mwaka unafanyika, na jana ni mkutano mkubwa ambao umefanyika katika ukumbi huo wa The Superdome Masaki, na mambo mengi yakizungumziwa hapo na uongozi wa klabu ya Young Africans mbele ya mashabiki ama mbele ya wajumbe ambao waliitikia na kuwepo katika mkutano huo. Yapo mengi yaliyofanyika pamoja na ugawaji wa tuzo kwa matawi, kwa mashabiki na kwa viongozi ambao wamefanya vizuri katika miaka ya hivi karibuni katika klabu hiyo ya Young Africans. Lakini kikubwa zaidi ni kuhusiana na ile ndoto kubwa ya klabu ya Young Africans kuhakikisha kwamba wanapata uwanja kama jinsi ambavyo ilikuwa ni ahadi ya Engineer Said katika uongozi wake kwamba akiwepo katika wakati wake wa uongozi katika klabu hiyo atahakikisha kwamba anaacha alama ya kupata uwanja, kitu ambacho kimekuwa ni matamanio ya mashabiki wengi wa Young Africans kuona kwamba klabu yao inakuwa na uwanja hata wa mazoezi tu kama jinsi ambavyo mahasidi wao ama watani wao wa jadi majirani zao Simba Sports Club wana uwanja wa mazoezi Mo Arena ambayo inapatikana katika eneo la Bunju hapo jijini Dar es Salaam. Basi mashabiki wengi wa klabu ya Young Africans ndoto yao kubwa ni kuona kwamba klabu hiyo inajipambanua na kumiliki uwanja wao ambao katika ahadi ambayo iliweza kutolewa na Engineer Said aliweza kusema kwamba atahakikisha kwamba anapata uwanja ambao utajaza mashabiki 25,000 mpaka 30,000 kama jinsi ambavyo ahadi yake ilikuwa kwa upande wa rais huyo Engineer Said. Lakini katika mkutano mkuu wa jana aliweza kuzungumza mengi, na kati ya hayo alijaribu kugusia hilo ambalo limekuwa likiwa na kigugumizi juu ya eneo lao ambalo wanatamani kuweka huo uwanja kutokana na kwamba eneo ni dogo, lakini alichokizungumza kwamba tayari eneo lishapatikana kutoka katika mamlaka husika na wameshapata sehemu hiyo. Kilichobaki ni kwamba takriban wiki mbili zilizobaki watahakikisha kwamba wanakamilisha kila kitu, basi na yale mengine yote yataanza kufanyika. Lakini swali la kujiuliza kwamba katika msimu ulioisha kwa mkutano mkuu aliweza kuzungumza, alinukuliwa akizungumza kwamba tayari eneo limeshaanza kusafishwa ambalo uwanja huo utakuwepo na vifusi vishaanza kuwekwa. Lakini kwa mwaka huu pia aliweza kusema kwamba eneo ni dogo halitoshi, kwa hiyo aliomba kipande cha eneo ambacho kilikuwepo kwa pembeni, lakini aliweza kuomba kwa mamlaka husika ambayo ni serikali, na tayari kashapata. Kilichobaki ni hati ya eneo lile ambalo inatoka serikalini. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ahadi hii ni ahadi ya muda mrefu, na kwa wakati wa uongozi wake uliobaki ni takriban mwaka mmoja, na sidhani kwamba kwa mwaka mmoja ataweza kufanya hayo yote, ama kitakuwa ni kiporo cha kuomba tena ridhaa kwa wanachama wa klabu hiyo Young Africans ili amalizie alichokianzisha. Basi hayo hatujui ni nini kita happen ama itakuwa vipi, lakini Itakuwa ni story kubwa kama klabu ya Young Africans itaanza kumiliki uwanja wake wa kujitegemea kama uwanja wa klabu hiyo, kama jinsi ambavyo aliweza kuzungumza Engineer Hersi Said katika wakati wa kuahidi na wakati ambapo alipokuwa akiingia katika madaraka ya urais wa klabu hiyo ya Young Africans. Lakini kikubwa kingine ambacho kilizungumziwa ni kuhusiana na thamani ya klabu ilipofikia sasa na alipoikuta Engineer Hersi Said kwa miaka ya hivi karibuni. Tumeona kwa miezi 12 makombe 9 ambayo wamejikusanyia klabu ya Young Africans, lakini pia aliweza kuzungumza kwamba wakati anaingia madarakani klabu ya Young Africans ilikuwa na bajeti ya bilioni 4, kitu ambacho hata thamani ya Clement Mzize inazidi kuwa juu, kwa sababu Clement Mzize aliwekewa thamani ya bilioni 5 katika usajili wake, lakini klabu hiyo ya Young Africans wametia ngumu. Kwa hiyo alijaribu kuzungumzia juu ya thamani ya klabu ilipo sasa na alipoitoa, na anaona kabisa kwamba ujengwaji wa kiwanja unawezekana kutokana kwamba sasa hivi klabu ina thamani, klabu ina budget kwa mwaka ya bilioni 33 kutoka bilioni 4 ambapo ameikuta. Kwa hiyo anaamini kabisa kwamba klabu ya Young Africans kupitia tofali la mwananchi ama kupitia vyanzo vyake vyote vya mapato huenda wakawa na uwezo wa kujenga uwanja kama jinsi ambavyo alivyozungumza rais huyo wa klabu ya Young Africans. Lakini issue ya Clement Mzize pia nayo ilikuwa ni the big issue ambayo ilizungumziwa katika mkutano huo. Alijaribu kuzungumzia issue ya Clement Mzize akasema kwamba klabu ya Young Africans kwa sasa sio academy, kusema kwamba ikuze mchezaji akishafikia hatua fulani auzwe, kutokana kwamba klabu hiyo ina mipango na ina malengo ya kufika mbali. Kwa hiyo ni lazima silaha kubwa ambazo zinahitajika ziweze kubaki na ili waweze kufikia malengo yao ama waweze kuchukua ubingwa wa Afrika kama jinsi ambavyo wao wanatamani kuwa iweze kufikia, basi ni lazima mashine kubwa ambazo zinategemewa katika klabu hiyo ziendelee kubaki. Of course tunaweza tukasema kwamba jambo lililofanyika kwa upande wa klabu ya Young Africans, watu wali attack sana issue ya Clement Mzize kuendelea kubaki katika klabu hiyo ya Young Africans, licha ya kwamba Clement Mzize bado ana mkataba wa miaka 2 na klabu hiyo ya Young Africans, lakini watu wengi waliamini kutokana na fedha ambayo imewekwa mezani juu ya kutafuta saini ya Clement Mzize, klabu ya Young Africans wasingeweza kuikataa kutokana kwamba ilikuwa ni fedha ndefu na haijawahi kutokea kuuzwa mchezaji yeyote katika klabu hiyo ya Young Africans kwa mkwanja huo. Kwa hiyo alichokizungumza Engineer Hersi Said kwamba wana malengo makubwa dhidi hata ya hiyo bilioni 5 ambayo iliwekwa mezani juu ya kumnasa saini ya Clement Mzize. Kwa hiyo alichokizungumza tu kwamba ni kuhakikisha kwamba klabu hiyo inafanya vizuri na inafikia malengo yake katika msimu huu mmoja, katika msimu unaofuata akiwa amebakisha mwaka mmoja, basi wataweza kuona ni namna gani Clement Mzize ataweza kutolewa sasa ama kupewa muda wake wa kwenda kujitafutia changamoto nyingine katika sehemu nyingine. Kwa upande wa umri, nguvu na hali ya mchezaji inaruhusu, kutokana kwamba ni mchezaji ambaye ana umri wa miaka michache sana ambayo bado soka lake lina peak na kwa mujibu wa Engineer Hersi Said aliamini kwamba atakiwasha katika msimu huu na atakuwa na thamani kubwa zaidi ya hapa alipo. Kwa hiyo klabu hiyo ya Young Africans itajivunia mkwanja mrefu katika msimu ujao ili kuhakikisha kwamba wanapata thamani kubwa kwa mchezaji kama Clement Mzize ambaye aliweza kuzungumziwa sana katika siku za hivi karibuni kuelekea kwa usajili wake ambavyo ulikuwa una cash cash, mambo yalikuwa mengi kupitia kwa wakala wake, lakini pia mambo yalikuwa mengi kwa wachambuzi wa masuala ya michezo hapa Tanzania wakiamini kwamba kitendo cha kumzuia Clement Mzize kubaki katika klabu hiyo ya Young Africans ni kitendo cha kumkandamiza ama kutomuona akifanikiwa katika soka la kulipwa zaidi sana nje ya Afrika. Lakini haya yalielezwa na akilinganishwa na Mbwana Ally Samatta ambaye aliweza kuachiwa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi akaenda kutafuta changamoto zingine na kuwa mchezaji namba 1 mwenye mafanikio zaidi Tanzania kwa sasa. Kwa hiyo walikuwa wanalinganisha kwamba klabu ya Young Africans nao ulikuwa ni wakati wao sasa sahihi kuhakikisha kwamba wanamwacha Clement Mzize.